Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman. Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na.
Hapa tupo Buguruni kwa Madenge, nyumbani kwa Sheikh Said Moosa Mohammed Alkindi, mtunzi na mwandishi wa tafsiri ya Qur'an kubwa kabisa ya Kiswahili inayoitwa Asili ya Uongofu. Kwanza kwa kuanzia tumuulize Sheikh Saidi, ulizaliwa mwaka gani Sheikh Saidi?
Nimezaliwa mwaka tarehe 5 mwezi wa 3 1941.
Naam. Hii kazi ya uandishi wa vitabu ulianza mwaka gani?
Nimeanza 1979.
Ni kitabu gani cha mwanzo labda kilichoandika?
Njia ya Kheri,
Njia ya Kheri.
kinachoamrisha mambo ya sala na udhu na masharti ya sala.
Inshallah. Naam. Na hii kitabu cha Asili ya Uongofu ambayo ndio tafsiri ya Qur'ani, Asili ya Uongofu, hii ulianza mwaka gani?
Asili ya kwanza kabla hiyo ya Asili ya Uongofu nilitunga Mkweli Mwaminifu mwaka 1981.
Naam, kweli. Naam.
Kweli Mwaminifu ambacho ni tafsiri za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Naam.
hadithi 1000 na baadhi ya visa vya Mitume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya nia za vitendo vya dini.
Naam. Kwa upande wa hii Asili ya Uongofu hasa ilianza mwaka gani na imekuchukua miaka mingapi kuikamilisha?
Asili ya Uongofu nimeanza kazi ya kutunga tafsiri Asili ya Uongofu, yani tafsiri ya Qur'ani mwaka 1991, na imechukua muda wa yani mpaka mwaka
10 na
2014, yani kwa muda wa miaka 23.
miaka 23, mashallah.
Naam.
Naam, vitabu vyako viko kwa lugha ya Kiswahili fasaha kabisa, lakini mwenyewe unaishi Maskati. Sasa Maskati sijui ulifikaje?
Maskati mimi kwa hakika nimezaliwa huku Afrika,
Naam.
hapa Dar es Salaam Kigamboni, na nimekulia hapa, nimeishi vile vile utotoni huko pande za bara, lakini nimesoma Zanzibar.
Naam. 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 Naam.
Skuli ya mwanzo nimeanza kusomea Zanzibar Kiembe Samaki
Naam.
katika mwaka 1949 mpaka 50, yani madarasa mawili nilisoma kule.
Naam.
Halafu wazee wangu wakanileta hapa Dar es Salaam,
Naam.
nikasoma Aga Khan School mpaka darasa la 10.
Naam. Naam.
Tena sikuwahi kuendelea zaidi baada ya darasa la 10.
Ndio.
Nikashughulika tena na mambo ya kimaisha.
Biashara.
Halafu katika mwaka 64
Naam.
ilipotokea mapinduzi Zanzibar, mimi nilikuwa hapa Dar es Salaam.
Naam. Naam.
Sasa ile hali ya ile mapinduzi ya Zanzibar yalinitisha, ndio nikakata shauri niondoke nende zangu Muscat, Oman.
Naam. Naam.
Nilivyo basi, katika mwezi wa 3 mapinduzi yalitokea Januari 64.
Januari. Naam.
Mimi nikaondoka hapa. Ilikuwa bahati nzuri siku zile ni musimu wa majahazi ya Waarabu yanayokuja kutoka Arabuni.
Naam. Naam.
Nikapata jahazi linalokwenda Maskati, ndio nikaondoka mimi, nikamchukua na ndugu yangu vile vile mdogo kwangu.
Naam.
Wakati huo wazee wangu, babangu amekwisha kufa, maana alifariki mwaka 1959 na mimi hapa nimeondoka 1964.
Naam. Naam. 64. Naam.
Kwa hiyo nikamwona ndugu yangu kumwacha hapa peke yake haifai, na baadhi ya ndugu zangu walioko walikuwepo, lakini walikuwa pande za Mwanza.
Naam. Mwanza.
Ndio nikamshauri ndugu yangu nikamwambia, je, unataka nikupeleke Mwanza kwa kaka zako wakubwa au utafatana na mimi Maskati?
Naam.
Akasema tafatana na mimi. Nikampa masharti kwamba utafatana na mimi, lakini utafikwa na misukosuko mingi sana, hatujui huko tunakokwenda tunakwenda wapi na tutaishi wapi.
Naam. Naam.
Kasema si kitu, nitafatana na wewe.
Ah.
Ndipo tukaondoka hapa kwa jahazi na tulichukua muda wa miezi miwili mpaka kufika Maskati baharini.
Naam. Mko baharini
Na manake hali ya hewa, tumepanda jahazi halina injini, halina mashine, la upepo tu la matanga.
la upepo. Na
Ukija upepo ndio tunakwenda, hamna upepo tunatulia tu basi. Kwa hiyo tulichukua muda miezi miwili na siku mbili juu yake.
ilikuwa ni safari ngumu sana. Na kwa upande wa bara unasema ni ndugu zako wengine walikuwa wako Mwanza, na ndio eneo ambako uliishi katika utoto wako au kuna sehemu nyingine?
Naam. Naam. Naam, naam.
Naam, inshallah. Naam. Kwa upande wa kazi ya uandishi ni kazi ngumu sana. Labda kwa upande wako sijui umekumbana na vikwazo gani wakati wa uandishi wako?
Kwa hakika katika uandishi nimepata vikwazo serikalini
Naam.
kwa yale maswali niliyokuwa nikiyapata serikalini yalikuwa magumu sana na masharti yao yalikuwa magumu sana.
Naam. Naam.
Nikaona mimi kwa siwezi kuendelea na hii kazi kwa yale masharti yao. Pili, watu wengi sana walinivunja moyo, hawakunipa nguvu zaidi kwa kujua wanasema huwezi wewe kuifanya kazi hii. Basi mimi kwa hakika nikamtegemea Mola wangu na nikatawakkal kwa Mola wangu,
Mm.
nikamuomba nijalie niweze kuifanya kazi hii. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Mwenyezi Mungu akanipokelea dua yangu na alhamdulillah nikaendelea kwa kazi mpaka nimemaliza.
Mm. Yes.
Na yale vikwazo nilivyokuwa nikivipata serikalini vyote nikaweza kuvivuka, na yale masharti yao yote nikaweza kuyafanya.
Eh. Naam.
Halafu vile vile ilikuwa huko serikalini kuna baadhi ya kama fitna au mapendeleo, walikuwa hawakuwa na furaha kwa mimi niweze kuifanya hii kazi, kwa hasa kwa lugha ya Kiswahili.
Ah, naam.
Manake ilikuwa hawakupendelezewa sana kuwa mtu awe na kazi hii aifanye kazi hii kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio. Ndio. Ah, ndio.
Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na mimi, hakunitupa.
Ndio.
Ilikuwa vikwazo vyote hivyo amenijalia Mwenyezi Mungu kuvivuka bila matatizo.
Yes, alhamdulillah.
Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Naam. Naam, tutajie baadhi ya mashehe ambao ulisoma kwao na hatimaye kukuwezesha kufikia kiwango hiki cha uandishi wa vitabu muhimu kama hivi.
Ama kusoma kwangu kwa mambo ya dini, nilisoma kwanza kwa marehemu babangu.
Naam. Naam.
Yeye ndo alionifundisha kitu cha mwanzo.
Naam.
Manake yeye alikuwa ni vile vile mwanachuoni, na yeye amewahi kutunga vitabu vile vile vya mambo ya dini na vitabu vya mashairi na mambo ya history.
Naam. Naam. Naam.
Yeye alikuwa vile vile akifanya kazi hii.
Naam.
Kwa hiyo alhamdulillah nimepata kwa marehemu babangu elimu kubwa kwa kiasi ya ule muda alionijalia kuishi mimi na babangu kwa wakati mmoja.
Naam. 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 Naam.
Ama mwalimu wangu wa pili na alikuwa Maalim
Naam.
Salum Faraj.
Naam.
Yeye alikuwa kasoma Misri,
Wa Zanzibar huyo.
kule kule bara pande za Mwanza, panaitwa kijiji cha Karumwa Msalala.
Naam bwana. Naam. Naam.
Yeye alisoma huku Misri Al-Azhar, basi akachaguliwa pale katika kile kijiji kwa yeye ni mwalimu.
Naam. Naam.
Wazee wa pale kijiji wakawafanya mpango, akajenga shule, yani jengo, kisha ikafanywa madrasa pale ya Kiislamu.
Naam.
Yeye ndio aliokuwa mwalimu wangu wa mwanzo katika walimu waliokuwa sio baba yangu.
Naam. Naam, inshallah. Naam.
Hakika nimepata masomo mazuri na alhamdulillah, katika ile madrasa mimi nilikuwa wa mwanzo kwa kila kitu.
Mashallah.
Tena baada ya hapo alipofariki marehemu babangu, na kisha nikasafiri kwenda Omani.
Naam.
Nilipofika Omani, hali ya Omani ilikuwa mbaya sana siku zile, maisha ya magumu.
Ndio. Naam.
Nikaenda Dubai, nikashindwa kuishi Dubai, nikaenda Bahrain.
Naam.
Mimi na ndugu yangu tukapata kazi Bahrain katika Royal British Army, tukafanya kazi pale.
Naam. Naam.
Mimi sikuendelea zaidi na ile kazi zaidi ya miezi mitatu, mimi nikaacha, nikaenda zangu Saudi Arabia.
Naam.
Kule alikuwa kakaangu mkubwa akiishi kule
Naam.
Riyadh, Saudi Arabia.
Naam.
Mdogo wangu akabaki pale pale Bahrain akafanya kazi kiasi ya mwaka, kisha naye nikampa nasaha kwamba aache aje aishi na sisi.
Naam. Naam, Saudi Arabia.
Akaja na sisi, akaja kule Riyadh vile vile naye akaishi na sisi. Nikaishi Riyadh kule kiasi ya miaka 5.
Naam.
Nasoma kwa shekhe mmoja anaitwa Muhammad bin Muhammad bin Azhar Ad-Dosri, yeye mtu wa Saudi Arabia.
Naam. Ad-Dusri. Naam.
Kwa hiyo alhamdulillah nikapata nafasi nzuri sana ya kusoma kwake yeye.
Naam.
Nikasoma kwa muda wa miaka 4.5
Mashallah. Naam. Naam.
katika madrasa yake. Kisha katika mwaka 68 69 ndio nikaondoka kule, nikaja Abu Dhabi, nikawa ninafanya kazi pale Abu Dhabi airport.
Naam. Naam.
Kisha tena Qaboos alivyompindua mfalme wetu, alivyompindua babake, ikafunguka Omani, nikarudi Omani katika mwaka 1970. Ndio nikabakia Omani mpaka hivi sasa. Pale Omani nimesoma kwa marehemu Sheikh Saud bin Suleiman Al-Kindi, yeye chief qadhi wa Omani kule. Nimesoma kwake kwa muda wa miaka 4.
Mashallah.
Kisha nikasoma zaidi katika kama jamia hivi ilikuwa wanavyuoni wa Kimasri walifungua kama kitu chuo kikuu cha mambo ya dini. Nikasoma pale kiasi ya miaka 3. Halafu tena nafikiri hawakusikilizana na serikali, ikafungwa ile jamia. Basi tena nikawa naendelea mwenyewe katika kusoma vitabu na kukaa na wanavyuoni wengi. Vile vile nimesoma kwa Said bin Khalaf al-Kharusi. Yeye alikuwa msaidizi wa mufti mkuu wa Omani, naye alhamdulillah kiasi ya miaka 2 nimesoma kwake. Na hivi ndio alivyonijalia Mwenyezi Mungu elimu yangu kunipa, na mpaka na kila nilipokuwa kila nikifanya ile kazi ya kutunga vitabu na nini, na elimu yangu ilikuwa inazidi kupanuka mpaka nimefikia hali kama hii, alhamdulillah rabbil alamin.
Naam. Naam. Naam, kwa upande wa vitabu hivyo unavyozungumza kwamba alitunga marehemu baba yako, labda una kumbukumbu ya kitabu chochote au una chochote ambacho umefanikiwa kukiendeleza labda?
Nasikitika kuhusu hivi vitabu vya marehemu babangu.
Naam.
Kwa hakika nilivyotoka hapa nilivichukua mimi vile vitabu na nikaviweka Nizwa Omani kule nilivyofika, nikamkabidhi ndugu yangu binamu yangu avitunze, na mimi ndio nikafunga safari ya Saudi Arabia.
Naam.
Nilivyokuja Omani, vile vitabu vililiwa na mchwa vyote vikapotea.
Nikapotea.
Hiyo ndio ilikuwa bahati yenyewe, ilikuwa bahati mbaya sana.
Naam.
Sikuwahi kuchapisha hata kitabu kimoja cha marehemu baba yangu.
Naam. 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 Sawa, shukran Sheikh Said. Tunakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe afya njema ili uweze kufikia malengo na matumaini zaidi uliojiwekea. Lakini hasa ilikuwa ni una malengo gani labda kwa upande wa vitabu ambavyo umekwishatunga tayari, au kama una mpango labda kutunga vitabu vingine vipya?
Kwa hakika hivi vitabu nilivyokwisha tunga,
Naam.
hasa hii Asili ya Uongofu hii, lengo nililokuwa nalo sasa, ikiwa Mwenyezi Mungu akinijalia nikapata mfadhili, haja yangu nivikusanye, badala ya kuwa wenyewe ni vitabu vingi 18, manake kimoja juzu sehemu 18 ni vingi sana.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo nitaka nivifanyishe, nivipunguze.
Naam.
Badala ya kuwa vitabu 18 nifanye labda vitabu 7 au 6 kwa uwezekano, ingawa vitakuwa vikubwa, lakini nipunguze
Naam. Naam. Ukubwa wa kitabu.
ile sehemu nyingi sana zilizokuwa, badala ya kuwa sehemu 18 ziwe sehemu 5 au 6 au 7 au sana sana 8, ili zipunguke ile nini, nivifanye seti zima, mtu akitaka apate seti zima ya kile kitabu nilichokifasiri.
Naam.
Naam.
Kheri inshallah.
Ama likuwa na nia vile vile katika kitabu Mkweli Mwaminifu nikirudie kukirekebisha uzuri, manake kuna baadhi ya hadithi baadaye nimezigundua kwamba sio sahihi, ni maudhu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo nilikuwa hajangu nilisema nikimaliza Qur'ani, tafsiri ya Qur'ani, nitarudia katika kitabu Mkweli Mwaminifu nitoe zile hadithi zilizokuwa sio sahihi, kisha niongeze hadithi zaidi, badala ya 1000 nifanye 2000 au zaidi, kiasi atakachonijalia Mwenyezi Mungu, na nikifanye kile kitabu kikubwa na kiwe kina maelezo mengi yani sharh nyingi.
Naam. Ah, khair.
Hichi kitabu nilichokitunga mwanzo hakina sharh sana, ni kwa ufupi tu, na siku zile ilikuwa elimu yangu bado haijapanuka sana, lakini tangu siku hizo na kuingilia katika mambo ya tafsiri nimepata elimu kubwa sana, Mwenyezi Mungu kanijalia katika mambo ya hadithi vile vile.
Naam.
Kwa hiyo ndio nataka nirudie kitabu cha Mkweli Mwaminifu ili nianze kukitunga kwa njia iliyokuwa sawa na kwa wingi na kwa maelezo yaliyokuwa mengi zaidi, sharh zaidi.
Naam. Naam.
Lakini nasikitika kwamba nilivyomaliza
Naam.
kufanya hii tafsiri